Karibu tena mpenzi subscriber wa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Natumai mahali upo uko mzima. Mimi niko salama. Mpenzi subscribers, vile vile kupoteza wakati, mambo yanaendelea kupamba moto. Mambo yanaendelea kupamba moto. Baada ya Marekani kudai Iran imepiga helikopta yake, imeyadungua ama imechapa helikopta yake aina ya Apache na kuiangusha baharini, Marekani ilijibisha kisasi na kuipiga sehemu mbalimbali kule Iran. Umenipata kunielewa hapo? Iran naye pia ikaanza mashambulizi ya kujitetea kupiga sehemu mbalimbali kule Bahrain, ikiwemo kituo ya meli ya kuegeza ama ya kuhifadhi meli za Marekani, meli za kivita Fifth Fleet. Hayo yakiendelea, hiyo habari nimewapatia katika hiyo video nyingine ambayo nimetuma hapo. Lakini sasa mambo yanaendelea kupamba, yanaendelea kubadilika badilika. Mpenzi subscriber, milipuko kadhaa imesikika kule Kuwait. Milipuko kadhaa imesikika kule Kuwait na vile vile milipuko imesikika kule Jordan. Hadi kufikia sasa jeshi la Iran IRGC imetangaza kwamba imetekeleza mashambulizi dhidi ya Marekani, dhidi ya vituo 21 za kijeshi za Marekani katika eneo hilo. Mambo yanaendelea kupamba moto. Mambo yanaendelea kupamba moto. Hayo yakijiri, serikali ya India imewaamuru raia wake waondoke haraka iwezekanavyo nchini Iran. Nao raia si mchezo, si wachache 60,000. Unaona? 60,000 raia wa India ambao kwamba wako nchini kule Iran. Sasa serikali ya India imeamuru raia yake wanaofanya kazi, wanaosoma kule, wanaofanya shughuli mbalimbali ama biashara waondoke nchini Iran mara moja. Sasa hizi mambo yanabadilika, mambo yanaendelea kupamba moto. Anga zimeanza kufungwa, mambo najua sasa kutakuwepo na kunanuka. Unanuka mpenzi subscribe. Hata kama bado naendelea kupata matibabu, naendelea kupata kuuguza maradhi yangu, nitawapatia habari kemkem vile inavyokuja, lakini sitawapatia sana, nitapatia kidogo kidogo. Lakini kile ambacho nataka mjue ya kwamba Marekani imempiga Mwirani na Irani imempiga Marekani kupitia nchi ya Bahrain, Kuwait na Jordan. Ienda Muiran ataendelea kupiga sehemu mbalimbali. Hivi sasa Iran kupitia jeshi lake limesema wamepiga sehemu 21 maslahi za Marekani katika nchi za Kiarabu. Wacha tuone itakwendaje. Kaa hapo hapo, subscribe, ubwage comment, tuendelee na wale wame subscribe. Thank you so much, thank you so much. Mimi ni The One Man Army TV, tukutane katika video nyingine.